Kwa mamlaka ya utukufu ya fimbo ya Musa, Mungu, vile ambavyo uliniongoza ndivyo nimefanya.
Uliza wewe. Juu mmesimama pia nyinyi.
Asante kwa sababu unanionyesha mambo makuu kila kukicha. Uwepo wako na utukufu wako usimame chini ya miguu ya hii shamba ambalo linatokana na Roslyn. Unyanyasaji, kiburi, maneno mazito yanayotokana ninayafunja na kuleta mwamko mpya kwa hii shamba. Ninapoenda kukanyaga na kuingia na kuomba Mungu usimame pamoja nasi.
Mzee, hapa ni kwako?
Roslyn, njoo. Njoo, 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 njoo.
Mzee. Nauliza tu kwa uzuri, hapa ni kwako?
Pengine utamuuliza huyu ambaye anasema anajua zaidi kuliko mimi.
Kwa hapa.
Leta mikono yako miwili. Kwa mamlaka niliyopewa nikitumia fimbo ya Musa, kuanzia saa hii na hata kuendelea, nyayo zako siinuke, miguu yako isimame, jina lako linenwe. Kwa mamlaka na utukufu wa fimbo ya Musa iliyogawanya bahari, wana wa Israeli wakapita, akafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita. Siku ya saba akapumzika kwa utukufu na mamlaka yale. Akaangalia kazi zote alizofanya, na kweli zilikuwa zinapendeza macho. Na machoni ninakupa kibali ambapo haukuwa unakitarajia, kwa utukufu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu.
Kuta ni crooked no.
Sema amen.
Amen.
Shalom.
Amen.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali hapo for a reason. Nasema subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu tutakuwa ni fresh tena zaidi. Nilikuwa kazini nikapigiwa simu na one and only Dr. Ondigo, akaniambia leo amefanya kazi yake, ametoka kwenye maombi na fimbo ya Musa imemwelekeza na mambo ni kabambe. Namaanisha vipi? Leo kuna mazuri. Ukiangalia tuko sehemu ya Kamakis. Tuko Kamakis ndani kabisa. Nikiwa na one and only man of God Dr. Ondigo, najua mambo hapa yatakuwa mazuri.
Yes, kijanangu.
Niko salama, unaendeleaje?
Kabisa. Nashukuru kabisa.
Umenipigia nikakimbia kutoka kazini.
Inabidi ndio.
Nikasema wacha nikuje, kama ni mazuri tusikie yakoje.
Unajua mwito ni kitu ambao ukiitwa unaitika.
Kweli.
Na kulingana vile ambavyo nilikuwa kwa maombi na Mwenyezi Mungu akanionyesha mambo mazito kuhusu Roslyn, ikabidi nikufahamishe ili niweze kumshughulikia vile ambavyo Mungu ameniagiza.
Okay.
Ndio sababu unaona nimekuleta kwenye maeneo ambao kuna unafikiria tuko nyumbani, lakini ukijaribu kuangalia ni kweli tuko nyumbani, maana kuna mahindi pale, kuna ng'ombe pale, yani tuko katika maeneo mazuri ambayo yanapendeza macho. Lakini pia vile niweze kusema kwa wale ambao hamnijui ama mnaniona mara ya kwanza, naitwa Dr. Ondigo, napatikana katika maeneo yale ya WhatsApp, napatikana pale. Ukinitafuta utanipata pale, ama kama umechoka sana kunitafuta, ukimuuliza kijanangu hapa Bwana Brighton hatakupatia mwelekeo vile ambavyo nitapatikana. Kwa hivyo kazi yangu naifanya ndani ya Kenya, nje ya Kenya. Ukiwa na shida yoyote, mradi umeamua unahitaji msaada, fimbo ya Musa inaleta msaada. Shalom.
Right? Unasikia mambo vile ni matamu. Ukihitaji njoo kwangu, na mimi siwezi lalisha, sababu unahitaji usaidizi na one and only doctor, man of God, Dr. Ondigo atakufanyia kazi ambayo ni nzuri tena zaidi. Tuko na Roslyn yupo hapa.
Yes.
Walinitangulia, walikuwa na daktari. Sasa sisi tufurahie mazuri, si ndio?
Yeah.
Daktari, tuende kazi.
Nimefanya ule wito vile ambavyo nimekuelekeza. Unajua nilisema kuwa lazima haki ya kila mtu ifanyike. Lazima haki ya huyu mama ipatikane, na pia tuseme kuwa haki ya mzee wake pia ipatikane, na vile vile kwa sababu hatuwezi kumwacha nyuma, Haki ya yule binti pia naye ipatikane, kwa sababu unajua kuna vitu ambao tunafanya na mwishowe tunashindwa kuvitatua ama tunashindwa kuvimaliza. Sasa yale ambao huyu dada aliyofanya hajui kama nimemleta hapa hivi. Ndio sababu unaona niko hapa ili niweze kufanya kazi yangu vile ambavyo Mungu ameniagiza. Ndio sababu huyu dada yuko hapa hivi. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana daktari.
Lakini sijakwambia ni nini nimekuitia hapa hivi.
Hujaniambia, lakini vile naona najua si mambo mabaya. Nashukuru sana umbali umenitoa na hapa penye umenifikisha. Umenipigania sana.
Ni Mungu.
Wacha Mungu azidi kupa.
Ni Mungu. Najua ukiwa na huu wito, na kitu ya kwanza, hii mambo inaanza na wewe mwenyewe. Lazima wewe mwenyewe uliangalia kazi yangu, ukasaidiwa na Brighton, ukakubali.
Yeah.
Ndio sababu leo hii tuko hapa na wewe. Kama haungekubali kuwa ninaweza fanya kazi upate your papers, saa hii hatungekuwa hapa na wewe. Ungekuwa bado uko katika kwenye ile chungu.
Giza
tu. Kwa hivyo ile kitu nataka kuambia somebody outside there, decide this is your time. Look for me, you will get your helper, of which I am Dr. Ondigo. I will stand for you no matter what comes.
Right, so guys, ujue kwamba hapa mambo ni, ulisema ni vulai. Mambo ni vulai. Director wangu ni Mluhya, ananiambia vulai vulai. So, I'm so happy by the way. Na ulitengeneza ukapata papers.
Yeah.
Sahi sasa wewe ukienda pale utakuwa unapiga kazi kama just a normal citizen, an American citizen.
Yeah.
So pia mimi utanitumia invitation visa, lakini mimi siji kukaa pale, mimi nakuja nitembee, nione kwa Trump kukoje ama namna gani. Daktari, naona mzee na the other wife. Mimi siwezi muita the other wife by the way. That is a very serious name. Mimi naweza sema kwamba yule ni side chick. Ni mumunyaji wa hela. Anamumunya tu hela. Doctor, kwani hawataki kutukaribia? Sababu hata nimekuja na gari ya director wangu, ukiangalia hata imechafuka chafu chafu. Vumbi imetumaliza vibaya.
Lazima watakuwa na uoga kwa sababu wao wenyewe hawajui wamefikaje hapa hivi. Kwa hivyo kuna huo uoga, kuna huo mstuko, na pia unajua mambo ya jana pia
yanachangia. Lakini doctor, nashuku kwamba, ama si hata kushuku, naona kwamba wako na madharau fulani ambayo wakati mwingine hatuyahitaji. Na wanacheka ajabu.
Lakini
acha niwekee sauti nisikie wanasemaje.
Usijali, hii ni ya dunia itaisha.
Mzee, uko salama?
Itaisha.
Naona mko na happiness.
Kama kawaida.
Haka ni ka receiver tu nakuwekea sababu ya sauti. Sawa. Mumesafiri poa?
Wenyewe hawajui vile wamefika hapa. Juu zile
sinema za jana. Mzee ako na furaha, kwani leo ameonja tunda mchana ama namna gani?
kama Baba Joy
Sijaiona akiwa na furaha hivyo.
Wacha nikuelezee. Unajua kuna ule msemo unasema, inzi inafuata nini? Inafuata nyama iliyo ama ng'ombe iliyokufa hadi kaburini. Basi sasa si nafikiri nimemaliza hiyo.
Ni hivyo.
Okay.
Kwa sababu wewe kama unajua mahali unaelekea si pazuri na bado uko pale pale, wewe basi tutakuita kama nani?
Twende kazi daktari.
Nataka tuende hivi kwa huo mwelekeo.
Jamani, sijui niwapige picha, mnakaa vizuri jamani. Wapenzi hawa. Sijui niwapige picha. You again.
It's me again.
Hii nitawatengenezea portrait sababu nakaa vizuri.
Kwa muda, Kwa muda.
ni picha nzuri. Picha nzuri sana.
Kwa sababu haya mapenzi yanaenda kuisha. Na mahali yanaelekea, mwanzo wakijua kuwa mahali waliko ni mahali ambapo ndio hali halisi. Yes, habari ya mzee?
Zako?
Salama.
Nashukuru.
Habari ya Liz?
Anaitwa Lisa.
Utaziweza?
Lisa.
Utaziweza?
Siwezi siweza, ndio sababu niko hapa na wewe.
Habari ya Baba Joy?
Rosie. Naona bado uko na rafiki zako tu.
Mwendo ni ule ule. Sikati tamaa.
Okay. Tutayaona.
Rafiki zake. Mimi naitwa Dr. Ondigo. Mimi si rafiki yake, mimi ni msaidizi ambaye nataka kumpatia haki yake. Ndio sababu niko hapa.
Katika ulimwengu.
Unajua mzee, wacha nikueleze kitu kimoja. Hii fimbo ina nguvu zake. Wewe ulikuwa unajua leo hii utakuwa hapa hivi?
Nilikuwa nimepanga kuja huku.
Ulikuwa umepanga? Kwa mpango ya nani?
Mpango wa Mwenyezi Mungu si wako.
Kwa mpango wa huu.
Hapana.
Kwa hivyo karibu sana mzee.
Ni vizuri mzee amesema alikuwa amepanga kuja huko. Mzee, labda nikuulize tu swali. Ulikuwa umepanga kuja kufanya nini maeneo kama haya?
Na mradi hapa sasa, kwa hivyo lazima niko Kenya, lazima nione miradi yangu inaendelea vipi.
Nice. Mzee anasema kwamba ako na project.
Because there's There's money that's involved. Yes.
Na okay, vizuri, ana project.
I've entrusted.
Hii project ulikuwa umemuhusisha mke mkubwa ama ulikuwa umemuhusisha tu mke mdogo peke yake?
Katika itikadi zetu kule mimi natoka, there are things you do in your own way, there are things you involve your wife.
So who is she at the moment?
She's my wife still.
But you said there's some things which you can do, but you will never involve your wife.
She's my manager in Kenya. She's my manager in Kenya of the things I do.
Daktari, ni vizuri mzee, unajua anapenda mzee anaongea kiutu uzima kabisa.
Yes.
Nasikia amesema ni manager wake wa Kenya.
Oh, yes,
So inamaanisha kwamba
She manages my affairs in Kenya.
so wasiwasi ishe.
Inamaanisha kwamba kila kitu ni nani ako nayo?
Manager.
Ni manager.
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 Yeye ndo anaoperate kila kitu.
Manages my affairs in Kenya. I can't be in two places at the same time.
You must be so lucky, young girl. Unafaa kuwa bibi ya director wangu pale. Mwanzo aliniambia ako single. Sijui kama ni ukweli. Lakini naona mzee anaonja tu tunda. Tunda fresh, sio?
Unajua kiburi pia kilisababisha Lucifer akatupwa kutoka pale mbinguni, na hii kiburi kinaenda kushuka. Kwa hivyo usijali, ni kwa muda tu, ni kwa muda tu, ni kwa muda tu.
Siwezi jali. Yote ni ya muda.
Naomba tusonge mbele kwa muda tu, tusonge tu mbele mzee,
Maana wewe ndio kiongozi. Tukufuate wewe.
kwa muda tu. Si umesema umekuja maeneo ya project.
Kwake
No, si mmetuintercept, so hapa.
Sasa ningeomba hata labda unielekeze katika project zako.
ni atuelekeze
Mimi ndamsikiza manager wangu. Niambie mahali amefika na mambo mengine. Nyinyi ambao mmekuja msikize. Yeah.
So tunamsikiza manager ama tunamsikiza wewe?
Sote wawili.
Nyote wawili.
Kama mtaka kusikiza. Sababu it's a private affair.
Na je, bibi yako?
Umemleta, kwa hivyo atasikia pia. Mbona umemleta?
Mbona nimemleta?
Sababu alikuwa hujamuita.
Uliza yani?
You guys, you can't mind your own business. Mnatufuata tu. Hamchoki.
Nyinyi ndio mngemind your own business, kwa sababu mimi nilikuwa hapa wa kwanza na hamkunielekeza na mmekuja.
Na wametupata.
Sasa nyinyi hamwezi jiuliza mmekujaje mahali mimi niko. Unajua hii ndio kitu nikikueleza kuwa fimbo.
Unajua umesema msemo mzuri pale, nimeusikiza kwa umbali, ingawa haikuwa meant for me to hear.
Oh.
Juu ya nzi na zoga na kaburi. Sasa nashangaa nzi ni yupi, zoga ni yupi, na kaburi ni ipi?
Nafikiri wewe ndio umesema.
Na wewe ndio nimesikia ukisema. So kwa hivyo wewe jifafanue.
Lakini pia
Pesa kwa
Lakini hata mimi naweza fafanua.
Sawa sawa.
Naweza fafanua kidogo.
Umekuwa mjuzi.
Yaani inzi ni wewe, mzoga ni huyo maneja wako. Alafu kaburi ndio sasa sijui tunaelekea, sielewi.
Director, njoo hii sehemu nyingine. Tuelekezwe sababu usije ukatangulia na tujui tunaenda wapi, sio? Njoo hapa nyuma sasa. Nyinyi endeleeni safari yenu.
Talk to me about this.
Daktari, tusije tukapigwa hapa, naona Tusipigwe hapa.
Hakuna kupita.
Sio tumepangiwa, si ndio?
Tulieni tu hivyo. Mimi nitafanya kazi yangu vile ambavyo najua, kwa sababu
Maneja, tumefika. Wewe hapo, maneja wa Kenya. Ama bado tunaenda? Si ninakuuliza wewe.
kwa mamlaka ya utukufu ya fimbo ya Musa, Mungu, vile ambavyo uliniongoza ndivyo nimefanya.
Juu mmesimama pia nyinyi.
Asante kwa sababu unanionyesha mambo makuu kila kukicha. Uwepo wako na utukufu wako usimame chini ya miguu ya hii shamba ambalo linatokana na Roslyn. Unyanyasaji, kiburi, maneno mazito yanayotokana ninayavunja Na kuleta mwamko mpya kwa hii shamba. Ninapoenda kukanyaga na kuingia, na kuomba Mungu usimame pamoja nasi.
Mzee, hapa ni kwako?
Roslyn, njoo. Njoo, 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 njoo.
Nauliza tu kwa uzuri, hapa ni kwako?
Pengine utamuuliza huyu ambaye anasema anajua zaidi kuliko mimi.
Kwa hapa.
Leta mikono yako miwili. Kwa mamlaka niliyopewa nikitumia fimbo ya Musa, kuanzia saa hii na hata kuendelea, nyayo zako ziinuke, miguu yako isimame, jina lako linenwe. Kwa mamlaka na utukufu wa fimbo ya Musa iliyogawanya bahari, wana wa Israeli wakapita, akafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita. Siku ya saba akapumzika kwa utukufu na mamlaka yale. Akaangalia kazi zote alizofanya, na kweli zilikuwa zinapendeza macho. Na machoni ninakupa kibali ambapo haukuwa unakitarajia, kwa utukufu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu.
Crooked and crooked no.
Sema amen.
Amen.
Shalom.
Amen.
Nafikiri huku mahali niliko, hii ni entrance ya shamba lako.
Shamba langu.
Shamba lako.
Daktari, inakuwaje shamba lake naye ametoka Marekani juzi? Ama unaweza nieleza? Sababu naona mzee pia kuna jambo pale.
Unajua, wacha nikueleze kuwa sawa sawa.
Tunaweza sikiza mzee tafadhali? Okay, asante Dr. Ondigo. Mzee, ulisema kuna project. Na naona kuna project kadhaa. Kuna mahindi hapa, kuna mtaro, naona kuna mjengo. Ama labda ni project gani ama ni mradi gani unaendeleza huko? Daktari, naomba ukaribie mzee sababu mimi nikimuongelesha ni kama hataki kunijibu, najua. Mimi ni mdogo kwake bado, sio?
Unajua, in the development of things, it seems, unajua, kizungu nasema he who pays the piper dances to the tune. So daktari kama anavyojiita has been paid. He's called this lady his client. So he's here for the benefit of one person. Not of me, not of her, but of one person. So ikiwa amelipwa, anafanya kazi kulingana vile amelipwa. Huu ni mradi wangu, haumuhusishi huyu mama. He is going ahead to do things that he knows best. So I've come to look at what's happening here. Hajajua mawazo yangu juu ya hii plot ni nini. Hajajua the end of this plot inaenda kuwa aje. Anataka ku preempt my plans and everything. So since he knows too much, angetuambia. But this is my project and we have plans, and those plans are mine and I have them in my mind. So sijamwambia ni nini nataka kufanya hapa. Unaona, it's an empty plot. I was just doing the perimeter fencing only.
Nafikiri hilo swali umejibu, kijana yangu ndiye ameuliza, lakini wacha mimi nikurudishe nyuma kidogo mzee. Kuwa kwenu hapa nyinyi hamkukuwa mnajua kama mtafika hapa. Hata saa hii hamjui vile mmefika kwa hii project. That is the reality.
That is subject, that is subject to debate.
Second, there is nothing we debate. Pili, mke wako hakukuwa anajua uko na project kama hii. Tatu, mke wako ambao hadi leo hii naendelea kurespect kwa sababu sina hamna.
Amekulipa. You met her for the first time at the airport.
Naendelea kurespect nikisema kuwa this is your wife.
Nimlipe pesa nitoe wapi?
And it's my money that has paid you, by the way. She doesn't have her own money. She doesn't work in America. It's my money.
Sasa mimi sijui mahali pesa zinatoka nilipe, lakini mimi nafanya kazi
Yes, so amekulipa. So kulingana vile
Na
kulingana na
umelipwa.
hata zinatoka wapi?
utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Ya, ulinipea
Ushaona?
I am doubting about this God.
pesa mwisho lini?
Let's look at the land.
Sasa kiasi tu ndio uangalie shamba.
I'm here for a business.
Nataka kumuuliza mke wako mambo mawili.
Mke wangu yupi?
Mke wako mdogo, hapa mna wake wawili.
Umerecognize kwamba ni mke wangu mdogo? That is important.
Hata siku ya kwanza nilikubaliana.
Okay. That's very good.
Unajua mambo ya mahusiano Mimi kama daktari siwezi ingilia. Mimi niko tu hapa nimpatie huyu directions ambazo anastahili kutembea. Of which hadi leo hii akiniambia kuwa anakuhitaji urudi nyumbani, utajipata ukiwa nyumbani. Lakini bado hajanielekeza.
Is that a threat?
There is nothing like a threat.
It is a threat.
I'm just giving the right of this lady.
It's called in English a veiled threat.
So there is nothing like a threat. There is nothing like kuwa kuna mtu najaribu kutishia. No, I'm doing my work. I am a man of God.
Remember yesterday I told you, you're very good at manipulating minds.
Let me tell you, There is nothing like manipulation.
And
The one who is manipulating you is this your second wife.
I'm starting to think differently.
Yeah, of course, you can think even more different. Yeah. So hii kiburi pia itashuka. I know.
Well, si kiburi.
Liza.
It's logic.
Liza, you are the manager of this project, isn't it?
Yeah.
Daktari.
Yes.
Swali tu.
Uliza.
Naombi. Sababu amesema, mzee amesema kwamba ni mradi wake. Tunaweza ingia ndani?
Kabla hatujaingia kuna mambo Kuna mambo bado nataka nipate kutoka kwa Liza.
kwa wenyewe, sio?
Mambo mawili matatu, ndiposa nitawaruhusu muingie kwa sababu mimi ndio nimewaleta hapa. Liz, you are the supervisor and the manager of this project.
Yeah.
Maybe if I can ask, umewahi fikiria kuwa mke ambaye ni wa Marcus mkubwa siku moja angetaka kujua ni nini mzee anafanya zaidi kwa hizi project, kwa sababu these are few.
Sio zake, mbona sikufikiria anaweza taka kujua, hata saa hii sijui inamhusu nini.
Oho.
Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo. Jana mlitoka pale mkiwa na kiburi, mkanirushia mikono. Nashukuru leo hii mmejipata mko pamoja na mimi. Unajua imefanyikanaje mpaka mmejipata pamoja na mimi?
As I said,
bado hiyo ndio
umesema pale juu ya inzi.
Si ati nafurahia sana kukuona.
Najua huwezi furahia sana kuniona kwa sababu wale ambao wanaofurahia kuniona wengi wamefaidika, wengi wamefaulu.
Good for them.
Na wale ambao hawajafurahi kuniona wengi wamerudisha vya wenyewe, kwa sababu hata wewe bila kukuficha hizi vitu zinarudi kwa vyovyote.
Nikuulize swali.
Yes, bwana Uliza.
Ulize swali. Is it you to tell me what to do with my business, or is it me to do what I want with my business?
Very, very, very genuine question.
Because kulingana Na wewe ushaamua vitu unataka kuamua kulingana na ule ambaye amekulipa. Okay? Hapa nilipo, akili zangu timamu. I do whatever I please with the money I earn. And I direct what I direct as per what I want. Siwezi ambiwa, siwezi shurutishwa.
I'm getting tired of this.
No, okay.
kila siku kesi, kesi, we can't have our own private time, babe.
The privacy, you have your own privacy.
From nowhere.
How can you have a privacy with somebody's wife?
No.
Husband.
No. She's my wife.
Your wife after kuona vile alifanya vile jana zote mpaka mamake anakuwa wazimu.
She is my wife. At the end of it all.
Hai.
Yote tisa kumi ni mke wangu bado. Sijamtalaki. Bado. Na sijakutalaki. Ungeniuliza kabla hujamfuata huyu rafiki yetu. Ungeniuliza, nimeona una mipango hii na hii na huyu. Je, kuna mipango yangu Kenya?
Nazionea wapi?
Ngoja, ungeuliza. Kwa sababu umekimbia mbele yangu maili 10 kufanya mambo nataka kufanya. Mimi nakuacha ufanye.
Nazionea wapi hizo mipango?
Sitakwambia kama hujaniuliza, kama sijakaa chini, ulienda mbele yangu, ukaanza unataka kuniongoza vile nataka kufanya mambo yangu.
Lini na ni wapi na wewe upatikane?
Through this.
After you kuniwekea uchawi wote, mpaka kunifunga mimi kizazi.
Unaamini kwamba hii haikuwa kazi ya huyu?
Wapi? Wapi?
It can be. Because fimbo yake inasema inaweza change anybody's mind.
Ya mkeo. Huyu Doc anaweza mroga mamake.
Anaweza.
Mamake huyu.
Inaweza.
Akwe wazimu.
Naanza kuona.
Nani alikuwa na ring kati ya huyu na Doc?
Mimi nimechoka na hizi kesi.
Tutajuaje?
Nani alikuwa na ring?
Can we get inside? I show you, babe, and then we leave them.
Manipulation of mind. Manipulation of mind.
Please, I'm tired of
This girl could be a victim here.
I'm tired of this drama.
Hebu nikuulize.
I'm seeing this.
Can we just go inside?
Nataka nikuulize.
Na macho lakini
Je, huyu jana ukiona mamaka alirukwa na akili pale, mimi ndio nimanipulate?
Under the direction of whatever you're carrying.
Aya, very nice.
For me, from today, from yesterday, remember, Remember, I told
So you are confirming that this stuff is very powerful. No, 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 no. I want you to confirm for me that this stuff is very powerful, isn't it?
In your own belief. No, I do not know.
You guys.
Where I come from, from where I believe, stuff like this
He does not even need your explanation. Can we just go inside and I show you?
Okay, we are just going. But let me tell you one thing, Mark. Are you the one?
Why are you asking me that, my friend?
I'm asking this question
I am me.
Songea hapa kidogo tafadhali.
I am me.
Liz, wewe songa, songa tu kidogo kando. Mark, do you love your woman, of which is your wife?
If I didn't love her, I wouldn't have brought her to Kenya.
I can see.
And in fact, she came to Kenya because...
Why are you torturing your wife?
I'm not torturing her. You are making her think she's being tortured. For your information. He's making you think you're being tortured.
After all the things underwent yesterday, you are still believing that that lady is genuine for you.
which we
Come on, he's not a child. He knows what he's doing. Up to this point now, I have all the reasons.
yeah,
And I told you yesterday, I'm conflicted. I had time to think. And I'm still looking at these things objectively. Let's go there.
You have got a long way to walk.
He's not a child. He knows what he's doing.
Okay.
Yeah.
Hapa tunakubaliana tu inzi na kofia kwa kidonda.
Yeah. Hizi chuma ni ndogo sana. Kwa nini? But it's okay, it's okay. You can see kuna rib 16 na kuna rib 8. Ni sawa. Very good. That's strong. That is strong enough. The only thing I have a problem with is these pillars, they are disconnected from the wall.
Can to them tomorrow.
talk Makes the wall to wobble.
They can come realign them.
Yes, yes, yes.
Yeah.
You can see that, eh? The space is not nice. So, because it's not supporting the wall.
Unajua ile kitu nashangaa, kwa nini hawange plan wao wenyewe wakuje kuangalia kama hii kazi ilikuwa inafanyika vizuri, kama it's real ilikuwa awe hapa, Marcus awe hapa hivi.
The size is okay.
Marcus, wacha nikwambie tu.
Walikuwa wanatungoja tu.
Marcus, hapana.
Okay, okay.
Marcus, wacha nikuulize hivi. Vile uliingia Kenya, kwa nini haunge plan wewe mwenyewe kuwa unakuja kuangalia hii project? Huyu ndiye alikuwa anaicontrol.
Oh, no. I'm making money out there and I'm investing in my country. Is that okay?
Okay.
I'm investing in my country. I need someone to oversee that. Who best than the person I have faith in?
So that means you don't have faith on this lady.
She lives in America. Did she tell me she wants to come and live in Kenya?
Okay, I can see.
She loved to come to America.
My question is,
I brought her to America. She's been enjoying herself in America. And we have things we want to do in America. She'll take care of those things. I have things to be taken care of in Kenya because eventually I'll come to live in Kenya and oversee my own things with time.
But the question is, who is the bearer name of this project?
Who is bearer?
The bearer name of the project.
Who do you think is the bearer?
The lady.
No.
Yeah, the lady.
No. Show me the documents.
Marcus.
Show me the documents.
The lady, she is on control of this project.
She runs the project. She's not in, she doesn't own the project.
How many times have you ever in this project?
I was here at the beginning of the project 2 years ago, a year ago, when we started doing the foundation, and then I told her to hold because of money issues. So last year, I started sending money, and I can see where she sent, the evidence she sent to me is exactly what is happening here. So there's no reason for me to imagine she's doing anything unscrupulous. But the land is in my, the title, and the title is in my name.
No.
And I know that one for sure.
No, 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 no.
Yes, I do. Unless you show me show me something different.
Marcus, Jina inayosoma kwa hii project ni jina ya manager ambao umemwita ni manager wako.
Nipe ushahidi, nipe ushahidi.
Kwa sababu leo hii vile ambavyo tunavyoongea hadi saa hii, huyu ndio mhusika mkuu wa hii project. Wewe unatumika kama kibaraka tu.
Ningeona evidence. You know, you go by the evidence.
Eh?
Go by the
evidence, yeye mwenyewe ako na hizo papers. Eh?
She can't have the papers. I have the papers in my office.
Wacha nikwambie, mimi nimemleta nyinyi hapa hivi kuja kuthibitishia huyu kuwa ili shamba ni shamba lenu ama ni shamba lake. Sijamleta hapa hivi.
Ni shamba langu, la familia yangu.
lakini sasa Wewe haukunihusisha nije hapa hivi.
Wewe umekuja mwenyewe.
Ile kitu ambayo mimi nimewaleta hapa hivi ni thibitisho kutoka kwenu kuwa je, ili shamba ni kweli Liko katika majina yenu ama liko katika majina la nani?
Sasa wewe unasema unasema unaona, nionyeshe evidence.
Ndio sababu nimewaleta hapa. Pili, hamkuwa mna matarajio yoyote nyinyi kuwa hapa. Mimi nimefanya kazi yangu na mwelekeo wangu mkawa hapa. Tatu, mimi sikuwa najua kama mna project kama hii. Fimbo ya Musa imenielekeza na nikajuaje? Mimi ndio nimeongoza huyu hadi hapa. Kwa hivyo nataka nikueleze kuwa yale mambo huyu manager wako, vile umemuita manager, nao kufanyia ni mambo ya kukupoteza, na njia ya haki ni hii. I'm sorry to say.
Don't be, please be sorry.
Hii ndio njia ya haki.
Please be sorry because that is the truth. Because whatever you're saying is
Hii ndio njia ya haki.
If let me tell you something.
Tutembee. Yeah.
I know my wives. I know my wives. I know what she can do and what she can't do. I know what she can do and what she can't do. So I am not doing things without information in my own head or what the capabilities as my wives.
So alikuwa labda amekukuzia kuwa nitakuja hapa, haukuwa unajua.
So be no. Ananificha kwa sababu mmekuwa sa timu moja.
Liz, Liz, ulikuwa unajua kuwa nitajua hii place kama hii?
Namficha wapi? Namficha nini?
Umestuka kuniona, si ndio?
Yeah.
Wewe kusikia akiuliza you again?
Wewe ulikuwa unajua kuwa nakuleta project kama hii kuja kuiona? Umeiona hapa hivi.
Nimeionea hapa hapa.
Sasa ni nini ingine tena unahitaji nikwambie kuwa
This is now tiring.
No, it is
oh, bado hujachoka, utachoka.
Shida
emotionally tiring.
Unajua by the time unaenda ku hand over all these things ndio utajua kuchoka ni kweli.
babake Joy hapendi kushindwa, mbishi tu.
Bado hujachoka.
We'll play the dance. We shall dance to the tune, but it will come to a point where we shall not dance anymore. So let's continue.
So labda niulize tu kuwa hii project ni project ya mzee vile amesema,
This is cotton soil.
Yeah.
na si vibaya kuuliza. How do you feel wakati unaona mama kama huyo anahangaika
Anahangaika, mimi maisha yake hainihusu, ahangaike, asihangaike.
na ili hali yeye ndiye anafaa kufurahia kwa project kama hizi?
Amehangaika.
How do you feel?
Mimi mambo yao wapange kivyao, mimi napanga mambo yangu kivyangu.
How do you feel wakati unaona kanyumba kama kale yule mama amejengewa na wewe unakaa kwa nyumba ambayo ni ya kifahari?